Naam, mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Jitambue, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujitambua wewe, lakini vile vile kinakupa nafasi ya kuweza kumfanya mwenzako kuweza kujitambua katika safari hii ya matibabu au safari ya afya madhubuti kwa kutumia dawa ya 4A9, dawa ambayo ni ya asili isiyo na kemikali iliyotengenezwa na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, ambaye ni Mtanzania mzalendo wa Kitanzania. Naam, TR Msigwa, sifikirii kwamba labda umetengeneza dawa ya 4A9 iwanufaishe watu ukiwa hai tu. Hata utakapoondoka, tafsiri yake ni kwamba ibakie na iwanufaishe watu. Iwapo utaondoka sasa, umetengeneza nguzo zipi ili 4A9 isibomolewe na iendelee kusimama hadi uhai wa maisha ya watu wote utakapomaliza?
Waingereza wana msemo wao, wanasema kesho haitofika. Kwa lugha yao, tomorrow never come. Huwa sipendi sana kutumia lugha hii kwa sababu naona walioitumia sana wameliua taifa letu. Siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijakifikia, lakini lazima tuseme kitu kimoja na jamii nisikilize na nielewe vizuri. Mimi nimelelewa ndani ya mikono ya viongozi wa dini na nimekaa na wazee wengi. Kilichonifanya nifanikiwe kwao ni mambo mawili tu, kuwa hadimu na nidhamu, yaani kuwa mtumishi wao na kuonesha unidhamu hali ya juu. Wala sikumwambia shehe, bwana ukifa sasa mimi nitapata tabu. Mawazo hayo sikuthubutu kuyafikiria. Siku moja nilikwenda kumwamkia mufti baada ya Zanzibar, kipindi cha waziri akiwa Juma Duni Babu. Rafiki yangu yule Muhindi alinipa pesa kama milioni hivi, lakini hakunipa mkononi. Alikusanya watu 50 akawalipia maabara ili wapate vipimo, na baada ya hapo akawalipia dawa. Mimi kwa sababu ni rafiki yangu, mimi nikapunguza kiwango cha pesa ili dhamira yake itimie kwa mimi na yeye, urafiki wetu jinsi ulivyo. Na tulijitahidi kuwa makini ili kuhakikisha anapata vile vielelezo, lakini alikwenda mwenyewe kulipa. Alipanda ndege mpaka Dar es Salaam, akaenda Muhimbili akalipa. Ile hela ikupita katika TR Msigwa, ilienda kulipwa moja kwa moja. Baada ya hapo watu wakawa wanapoteza mwelekeo hospitali, watu hawaendi, watu wanamtafuta Msigwa. Wakubwa walikawakera jambo lile, wakawatafuta watu. Mmoja baba mwenye nyumba yetu ambaye alitupangisha nyumba Fuoni, yule mzee mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Dar es Salaam. Katika maisha yake yote yalikuwa ni Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Na mimi Mungu tu alinisaidia, nikasema hapana, hata kama ni baba mwenye nyumba wetu, lazima nikupige picha, lazima uandike kwa mkono wako mwenyewe, kwa sababu sipendi kumwamini mtu kwa 100%, kwa sababu yule mimi sikumuumba na sina mamlaka naye. Hilo lilitusaidia zaidi. Tukafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, baada ya muda rafiki yangu alikuwa katika Wizara ya Afya akanambia, Msigwa bwana, kuna bomu limeandaliwa mezani kwa Juma Duni, unatakiwa kupigwa marufuku na ukamatwe. Lakini mbaya zaidi, inaonekana umewashawishi watu wameacha vidonge vyao ARV, wengine wamekufa. Kwa hiyo barua tayari ishakuwa kwa Juma Duni, anasubiriwa bwana mkubwa yule aseme. Kwa hiyo sasa hivi barua yako bwana iko kwa Juma Duni. Bahati nzuri mzee yule mimi rafiki yangu, niliwahi kuwa kwenda kumwamkia mkia pale, namba yake ninayo. Nakumbuka ilikuwa saa 2:30 hivi na 5, nikampigia simu nikamwambia, Juma Duni, mezani kwako kuna barua inamzungumzia Msigwa. Wewe umejuaje bwana hizi habari za serikali? Nikamwambia hapana, mimi nafanya kazi ya Mungu, Mungu lazima anilinde, na hakika hiyo kuna barua mezani kwako na wewe unasubiriwa wewe kusaini ile hatua zichukuliwe. Sasa usipate tabu, mimi nitakuja Bila wewe kutumia gharama yoyote ya kutafuta askari wala nini, mimi nitakuja Unguja na nitaeleza kwa ufanisi juu ya jambo hilo. Baada ya kukata simu, kwanza aliniambia basi kata kwanza simu, akata afu akanipigia yeye. Akaniambia kweli barua ipo imeletwa, watu wanakufa kwa sababu yako, watu wanakuamini, hawaamini mfumo wa serikali. Nikamwambia vizuri, basi nipe siku mbili mimi nitakuja Unguja. Nikapanda, nikachukua gari, bahati nzuri nilikuwa na kopo langu moja pale, nikaenda kumwaga Mufti, nikamwambia Mufti, Zanzibar kumetokea 1, 2, 3, 4, 5. Basi mzee yule ana tabia ya kusinzia, Mungu amrehemu huko alipo. Sasa na mimi na tabia ya uvumilivu. Wakati namhadisia mzee yule kama akaonesha ishara ya kusinzia. Nikakaa paka pale ishara yake ilivyomalizika, akanitizama akaniambia unasemaje? Nikarudi tena kumhadisia. Mimi nimekuja kuaga, kesho kutwa nitakwenda Zanzibar, lakini Zanzibar kuna 1, 2, 3, 4. Akaendelea tena kulala. Na mimi nikaendelea kuwa mvumilivu. Sikumuuliza mzee unasinzia au unaenda kalale. Nikakaa kimya. Alipoamka akaniambia, mimi wakati naishi Shinyanga nilikuwa natengeneza juisi. Juisi ile ikawa maarufu sana. Basi watu wakaniandalia matatizo, akazungumza kama hicho kisa kilichokuta wewe, akawa ananieleza. Lakini mimi wakati ninasoma kwa shehe wangu, kama alizidi kunifundisha aya kama mbili, lakini nimekaa pale zaidi ya miaka 3, mimi kazi yangu kumchotea maji, kazi yangu kumpikia chai ya maziwa. Kila siku nikisubiri siku ya darasa iingie, haipatikani. Siku moja, mtazamaji lazima ajue kwa nini nimeleta kisa hichi, na nakuja kujibu na uwezo mkubwa sana wa kuzunguruka afu narudi katika hoja husika. Siku moja akaniambia, kijana wangu, unatamani ujue haraka na unaona kama vile sikufundishi, unaona hivi, unahisi labda mimi naweza nikafa, ukawa huna taaluma yoyote na umekuja kusoma. Akawa anamueleza maneno ya namna hiyo. Lakini mawazo hayo futa, hayatokusaidia. Moyoni najiuliza, mimi nimekuja kumwaga, vipi analeta stori hizi? Lakini nimekaa kwa nidhamu kabisa namsikiliza. Akaniambia basi inshallah nenda Zanzibar. Basi nikaondoka kule majira saa 5, nikawasha gari yangu, mimi nikarudi, nikaja Zanzibar. Zanzibar nikachukua waandishi wa habari na mwanasheria, tukaanza kupita Baraza la Tiba Asili. Baraza la Tiba Asili akasema, bwana, sisi hapana, sisi na wewe hatuna ugomvi na wewe wala hatuna tatizo na wewe, ila tumesikia kuna mtu anaitwa Msigwa. Nikamwambia Msigwa wenyewe ndio mimi, jina maarufu TR Msigwa. Ah, basi wewe nenda chombo cha UKIMWI. Mimi na timu yangu ile mpaka kwenye chombo cha UKIMWI Zanzibar. Ufika pale tukamkuta dada yule. Dada bwana, mimi nimekuja nimeshtumiwa, watu wanakula dawa yangu wanakufa na nini. Dada akasema hapana bwana, ila si tunachokiona wewe una uwezo mkubwa sana wa kusaidia, kwa nini uwafundishe hao wengine? Lakini sisi hatuna tatizo na wewe. Basi nikasema acha nimalize kwa waziri wa afya kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka ya jambo hili. Tukatoka pale kwa sababu ofisi zile ziko karibu, tukaenda mpaka kwa Jumaduni, tukapanda juu kule ofisini kwake. Msigwa karibu bwana, nzuri. Tukakaa pale, akamwita katibu wake mkuu, akaita na ile timu yake. Bwana Msigwa ndio huyu kajileta. Haya, hebu semeni. Kwanza namshukuru babu, unajua nilikuwa sioni kama ni kiongozi. Lakini siku hiyo ndio nimeona kumbe ni kiongozi. Na nimeona kiongozi kwa sababu hakutaka usutwa. Alisema bwana, nyie mmemshtumu huyu mtu kafanya 1, 2, 3 na barua hii hapa, mnasemaje? Mwenyewe ndio huyo hapa. Mwite katibu, mwite nani, waite wale watu wote na watu wa UKIMWI waiteni hapa.
Wenyewe ndo watoto waliokuja pale kama watu 10 hivi. Unajua mheshimiwa, sisi tunajua huyu ndo ana uwezo mzuri, lakini Sache hatukulenga jina lake kabisa. Akamwambia jina hili hapa, usi ndo Msigwa, usi ndo Msigwa. Akamwambia ndo mimi. Nikawa la huku nakwenda huku, la huku nakwenda huku. Nikamwambia waziri, sikiliza nikusaidie kitu kimoja.
Msigwa, nikukatisha kidogo hapo, labda walikueleza walimkusudia Msigwa yupi?
Naam. Swali zuri sana. Alikosekana Msigwa aliokusudiwa isipokuwa ni Msigwa mimi. Sasa bomu lilivyoandaliwa halikutegwa vizuri. Sasa mimi nikamwambia Juma Duni, usipate tabu. Mimi ndo ninayesema kuishi bila VVU inawezekana. Na bwana mkubwa huyu mwenye chombo hichi cha Taki Agency aliandaa utaratibu huu, alimpa kila raia 400,000 na kutengeneza bomu hili. Na siku na kupigia simu wale watu waliokuwa wanaandaa naye, mmoja wapo alisema tunafanya dhambi ambayo kwa kweli siwezi nikavumilia. Ndio alinipa ushahidi huu. Kwa maana hiyo hichi ni kitu cha kutengenezwa, lakini sasa mimi nimsaidie bwana mkubwa wa ukimwi. Ushahidi nikatoa. Dereva wako alikuwa na virusi kiasi kadhaa, alipima Muhimbili na cheti hichi hapa. Alikuwa na CD4 kiasi kadhaa, alipima Muhimbili na cheti hichi hapa. Na tukamsaidia dozi moja bure. Hela alitoa fulani, nilimwambia wewe ni Muislamu na hela, mtolee huyu mtu. Akamtolea 100,000 ambayo nilikula mimi, nikampa dawa. CD4 zikapanda mpaka 600. CD4 hizi hapa. Kwa hiyo mimi ningekuwa waziri huyu ningemfukuza kwa sababu ni muongo. Mtu mzima hasemi uongo. Kwa hiyo sasa hili ni bomu, lakini uhalisia wenyewe ni huu. Sasa wakukamatwa hapa ni hospitali, wakukamatwa hapa ni hizi mamlaka mbili. Mimi sihusiki. Mimi kama nishtakiwe kwa kumsaidia kumnusuru na kifo kilichokuwa kinachotaka kumwandama raia wenu, lakini hakuna mtu hata mmoja. Nikatoa ushahidi wa watu 50. Nikasema watu 50 hawa wamelipiwa na Mzanzibari alionifuata da, kaletwa na shehe kutaka kuthibitisha jambo hili, yeye kafanya research, kalipa gharama zake. Kwa hiyo huu ni upuuzi ulioandaliwa. Juma Duni akaambiwa nakushukuru sana, sasa endelea fanya kazi yako Zanzibar mpaka mimi nitakapoondoka kuwa waziri, hakuna mtu yote atakayekugusa. Katibu mkuu akaniambia, Msigwa bwana, tusameane, haya ndio maisha, basi endelea kufanya kazi yako. Ndio kisa cha mimi kufanya kazi Zanzibar bila kuguswa. Tatizo ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo maana yake nini? Tunajua kila tunachokiona na tunachokifanya na tunakuwa na tahadhari.
Tiara Msigwa, kwa kweli tunayo mengi ya kuzungumza, lakini muda si rafiki. Nadhani kwa leo tukomee hapa, tutakuja kuzungumza mengine zaidi katika kipindi kitakachofuata.
Asante sana.
Mtazamaji, tunayo mengi ya kuzungumza, lakini kutokana na wakati tunabudi kusimamia hapa kwa leo. Nadhani katika kipindi kitakachofuata tutajaribu kufafanua zaidi kwa kile ambacho pengine kilichobakia, lakini tutakuja kuangalia na kipi ambacho tumekuandalia bila ya shaka. Mimi nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki na bila shaka umenufaika, umeelimika vya kutosha. Tukutane kwenye kipindi kitakachofuata cha Jitambue katika vipindi bora zaidi. Mimi ni Abubakar Harith nakuambia kwaheri kwa leo. Asante kwa kutuangalia.
Lakini lazima tuseme kitu kimoja na jamii nisikilize na nielewe vizuri. Mimi nimelelewa ndani ya mikono ya viongozi wa dini na nimekaa na wazee wengi. Kilichonifanya nifanikiwe kwao ni mambo mawili tu, kuwa hadi na nidhamu. Yaani kuwa mtumishi